Kwa niaba ya uongozi mzima wa serikali ya mkoa wa Dar es Salaam kuwapongeza sana MDH kwa kazi nzuri mnayoifanya katika kusaidiana na serikali katika mambo mbalimbali ya afya na hasa hili la mapambano ya Uviko 19. Sasa MDH ni partner mzuri wa serikali. Yaani hiki mlichokifanya na mnachoendelea kukifanya, fedha mnazozitoa, mipango mlioiweka, mmeisaidia serikali kwa kiasi kikubwa. Badala ya sisi kuwasaidia nyie, mmetusaidia serikali. Kwa hiyo MDH ni NGO ya mfano kwamba tuko hapa, wao wanachohitaji serikali muhusike sasa katika uhamasishaji, sisi tuko tayari kusaidia. Hongereni sana. Kwa hiyo kwa kuelewa hilo nikasema hapana, hawa ni watu muhimu, tushirikiane nao. Imeandikwa kwenye vitabu, askofu atanisaidia, kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Hivi leo ikitokea watu wakaanza kuangamia kwa Uviko, siku ukitangulia mbele ya haki utaulizwa, Amos, uliwasaidiaje watu hawa? Hiki ndo kuwapa wananchi wetu maarifa. Tunalo jukumu la kuwapa watu maarifa. Jana Mheshimiwa Rais nilikuwa nasikiliza kipindi anahojiwa na TBC, akaeleza namna ambavyo alipokea hii nchi katika kipindi kigumu cha Uviko, lakini kazi zikaendelea, akaifungua Tanzania, tukaanza kupata chanjo. Tanzania ikaanza kulegezewa masharti ya kuwa Tanzania wanaweza kasafiri kwa sababu wamepata chanjo, kwa sababu tulikuwa tunaelekea kuwa kutengwa sasa, kwamba nyie hamtaki kuchanja, labda hamjachanja, lakini tukaagiziwa chanjo za kutosha, tukaanza kuchanja. Ukitaka kusafiri nchi za wenzetu unaambiwa uwe umechanja. Kwa hiyo tukaa sehemu ya dunia vizuri. Tumpongeze Mama Samia Suluhu Hassan. Baada ya hapo watu wamehamasika, wameendelea kuchanja, na Mtanzania yeyote ana uwezo wa kufika mahali popote akizingatia hizo protocols zilizowekwa za kwa wana michezo wenzangu. Leo Tanzania, of course, timu inayowakilisha nchi imebaki moja. Kwa hiyo unakuta nchi za wenzetu zingine mnaambiwa mnacheza bila mashabiki. Tuwe serious. Lakini Tanzania juzi tumeambiwa Simba wanacheza mashabiki 30,000. Hey! Kwa sababu gani? Tanzania imeingizwa katika utaratibu watu wanachanja. Unaambiwa mechi itachezwa bila mashabiki. Hatusikii maeneo mengine. Kwa hiyo tutaweza kuendelea kufaidika. Nalisemea ni kama utani wa Simba na Yanga, lakini message kwamba tunafaidika.
Timu ya taifa itakuja itacheza, naambia labda muwe na mashabiki kadhaa. Lakini unaweza kuambiwa leo Simba anaenda kucheza sio na Mimosas sio Benini. Haya. Pale labda wataruhusiwa mashabiki kwa idadi, lakini kama hawajachanja kabisa hiyo nchi, manake hakuna mashabiki. Kwa hiyo chanjo ni muhimu sana. Kwa hiyo leo nilitaka nianze kwa preamble hiyo kwanza, kwamba kwa nini tuko hapa. Sisi tulianza Dar es Salaam vizuri. Ulikuwa mkoa wa mfano kwa kuongoza kuchanja. Ndio maana nimewataja viongozi wa dini. Tuliandaa mechi ya mabalozi na viongozi wa dini. Wamecheza. Lakini hamasa uchanjaji. Tukaandaa mechi ya viongozi hawa wa dini ambao ni kamati ya amani na wachambuzi, tukachanja. Mimi kule Masaki nina timu ya veteran, tukacheza na Azam yenyewe, sasa sio wachambuzi. Tukahamasisha watu wakajaa uwanja wa Uhuru, tukachanja. Kuna mechi ya Simba na Yanga, tunajua watu wa mikoa mbalimbali watakuja. Katolewa ofa kwamba watu kadhaa wa kwanza watachanja na wataingia bure. Kwa hiyo tulifanikiwa sana. Lakini sasa tunaendelea kuona kama kuna ukimya. Jana Mheshimiwa Rais akasema huko China inawezekana tayari amesikia kuna nani ya tano sasa, wimbi la tano. Na maelekezo yake alisema tuendelee kuchukua tahadhari, na tahadhari ni pamoja na kuchanja. Naomba niwaambie jambo moja, na wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam na Watanzania wengi wanaokuja mkoa wa Dar es Salaam kuingia na kutoka. Mimi kama mkuu wa mkoa kila kicha asubuhi lazima nipokee taarifa. RMO atatoa taarifa yake, wagonjwa waliolazwa Dar es Salaam wako wangapi, wana hali gani. Akikwambia wapo 200, anasema 30 wamelazwa, 170 wapo wanaendelea na kazi zao, lakini wagonjwa. Lakini hao 30 waliolazwa inathibitika pasipo mashaka hawakuchanja. Maana yake huu ugonjwa tunao uwezo wa kwenda na falsafa ya kwamba tuendelee kuishi nao na kazi ziendelee, lakini ujanja kuchanja. Kazi iendelee, lakini ujanja kuchanja. Kwa hiyo kama wimbi hilo lipo, lakini na gonjwa hili tumeendelea kuishi nalo, sasa tunatakiwa kuwa na uhakika zaidi, na ndio maana leo tuko hapa sasa rasmi kupitia MDH kuwakumbusha wananchi wetu wa mkoa wa Dar es Salaam kwamba serikali kwa kushirikiana na MDH tumeweka mkakati, mpango wa kuhamasisha wananchi kupata chanjo dhidi ya Uviko 19. RMO amelieleza, na lengo ni kwenda kuwafikia wananchi wetu kwa makundi mbalimbali huko mtaani, kwenye serikali za mitaa, kwenye taasisi za dini, iwe kanisani, viongozi muhamasishe, iwe mamalishe, Iwe bodaboda, iwe sober houses, mahali kokote, hatutaki mtu aachwe. Wote wahamasishwe. Ujanja wa kuendelea kuishi ni kuchanja. Niwakumbushe wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, mimi niliye mbele yenu nimechanja. Chanjo hizi ni salama. Yalizushwa mambo mengi, lakini mimi nilijitokeza na familia yangu tumechanja na majirani zangu na tumeendelea kuwa salama. Ni chanjo salama kwa mtu yoyote. Najiulize, anayekuhamasisha usichanje, una uhakika gani yeye hajachanja? Lakini pia ukilazwa wodini, huwezi ukawa umelazwa ukawa unamtafuta John aliyekuhamasisha, ambia mbona John yeye hayupo hapa? Ndo zamu yako wewe. Kwa hiyo huwezi kukata rufaa kwa mtu ambaye useme mbona fulani aliniambia yeye hajachanja alafu mbona hayuko hapa. Ndo zamu yako wewe. Sasa sisi tunakuhamasisha kwamba mdau namba moja wa afya yako ni wewe mwenyewe, sio mtu mwingine. Fanya maamuzi sasa ili kazi ziendelee na uwe salama. Ujanja ni kuchanja. Hizi chanjo zinakuongezea kinga na kupunguza makali ya maambukizi. Leo hii tunaofuatilia ligi kuu ya Uingereza, unamuona mtu ana barakoa? Hakuna. Jana yule mchezaji wa Liverpool amefunga goli la pili, kaenda paka kwa mashabiki kawakumbatia. Sioni hata mtu mwenye barakoa. Ni kwa sababu wenzetu wameenda wameshachanja wale nafikiri zaidi ya 70% 80%. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa kuelekea huko. Tunataka tufike mahali tuwe wazi kwamba kila mmoja wetu hapa hatuna mashaka na mtu yoyote, kila mmoja amechanja. Kwa hiyo tukichanja wengi tukafikia asilimia hiyo inasema 60 na zaidi, kwa hiyo maambukizi yatakuwa sio yote kabisa, lakini kwa kweli tutakuwa tumetokomeza. Ndugu zangu, kama nilivyosema, Rais amefungua milango, tumepata hii fursa, tuitumie fursa ya kuchanja. Niwaombe viongozi wa dini mtusaidie sana. Sina mashaka na nyie hata kidogo. Ni watu wazuri, mmenisaidia kila nilipotaka jambo langu nilipitisha. Kampeni ya kuwapamba wamachinga na usafi nilipita kwa viongozi wa dini. Kwa hiyo wakaniambia lifanyike. Kwa hiyo walinipa nguvu. Kwa hiyo mahubiri yao, hamasa yao, usafi, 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 usafi. Na ndio maana leo Dar es Salaam ni jiji la 6 katika Afrika kwa usafi. Kwa hiyo niwaombe sana viongozi, tulibebe ajenda hii ya kuwakumbusha watu wetu wakachanje. Tunao ushawishi mkubwa katika jamii yetu. Tutatumia viongozi mbalimbali, makundi mbalimbali kuhakikisha watu wetu wanaielewa kampeni, wanaelewa na faida na hasara Za kuto kuchanja, faida ya kuchanja na hasara za kuto kuchanja. Kwa hiyo sina shaka wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, leo tunawakumbusha tena muungane nasi katika kampeni inayokuja kuwafikia katika mahali mlipo, kuhakikisha kwamba tunachanja. Ni waombe wenye viti wa serikali za mitaa, mabalozi, watendaji wa mitaa na kata, kwamba swala la kukumbusha, kuhamasisha watu kuchanja na kuchukua hatua ni ajenda ya kudumu katika maeneo yao. Mkikaa mkutano wa mtaa, basi tuongelee na habari katika mtaa wetu, takwimu zinasemaje, watu wangapi wamechanja na watu wangapi bado hawajachanja, na kuwafikia wale ambao bado hawajachanja, lakini kuwashawishi na kuwaeleza kwamba ukichanja ugonjwa huu utaishi nao. Mimi nafika mahali nasema inawezekana mimi nishaugua bila mimi kujua, na kwa sababu kinachonisaidia mimi ni mtu wa mazoezi, inawezekana tu nikaamka mafua makali, bado unaendelea na nini, kumbe tayari, lakini kinga imenisaidia. Kwa hiyo sikuweza kulazwa. Kwa hiyo takwimu zinaonyesha hivyo, ukichanja kwa kweli sio wa kulazwa wala kupewa maoksijeni, na kazi zinaendelea kama falsafa ya Mheshimiwa Rais, kazi ziendelee. Kwa hiyo niwashukuru sana MDH kwa uwezeshaji huu, na sisi serikali tunaona ni fursa muhimu kupata wadau wazuri sahihi kwa muda.